E bwana, sehemu moja amazing hivi, yani tunakuja kushtukizia wazee. Oya, salamu kwanza bwana, vipi na
Mambo vipi mwana wane? Eh bwana, safi safi
Eh bana, poa fresh.
inakuwaje?
safi. Terebie.
Kwema kabisa.
Safi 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 sana, tuko raha zetu, tunapata raha duniani, tuko Dar es Salaam. Karibuni sana ndugu zetu wa Kenya.
Asante bwana. Hii ni all the way from 254 ambapo niko sehemu moja amazing sana location ambapo ukitaka kuja yani maeneo haya yani tumekuja yani kutafuta king yani legend yani wa bongo movie ambaye sasa tuko naye hapa, tumemshtukizia, tutapiga story zaidi yani kikubwa zaidi tumefika kwanza, alafu tunaona inakuwaje. Kwanza nimzungumzie hapa kakangu, tupatie introduction kwa mtu ambaye anakutazama kwa mara ya kwanza.
Yeah, mimi naitwa Fred Ndumbaro, ni mwigizaji pia, lakini pia niko na baza yangu hapa Mr.
Alright.
King Kingwendu.
Tuko na King, nafikiri hahitaji introduction, lakini by the way to just by the way, labda pengine ndio umeingia kwenye kichupa ile, basi msikize King hapa anasemaje.
Bwana, kama kawaida unavyoniona hapo naniita Ngwendu Ngwendulile, mzee wa raha duniani, long time sana East Africa nzima nasumbua na bado naendelea kusumbua.
Au sio?
Bwana, ni hivi kwamba siku ya leo tuna furaha kubwa kwanza kutembelewa na ndugu zetu wa Kenya. Ni madirector, ni mama producer ambaye ni raha duniani.
Au sio?
Tumekuja kufanya movie, wamekuja kufanya movie na sisi wa Tanzania. Ehe. Kwa hiyo mkae tayari kwa movie mpya kabisa, anasema Kikulacho. Hiyo ni movie inaitwa Kikulacho.
Kikulacho
Sasa angalia kikulacho kipi? Kinguoni mwako. Maana tushazoea bwana kikulacho kinguoni mwako, no. Hiki inaitwa Kikulacho.
amalizie mwenyewe hapo.
Kama kinguoni mwako, kama familia yako inaikutafuna, utajua mwenyewe.
Au sio?
Kwa hiyo bonge la movie, kaa fresh upate raha duniani. Ndugu zetu wanatudirect, ndugu zetu wanatushuti.
Au sio?
Unaona bwana, wako vizuri na wataedit fresh tu. Tuangalie mkono wa Kenya na wachezaji wa Dar es Salaam. Unaona mwana wane?
Kazi ipo hapo.
Yaani kaa tayari mwanangu, usikose, don't miss my friend.
Au sio?
Na ila kwa kweli.
Alafu nikuulizie King, kuna ngoma ambayo tumepata fununu yani, unaona duru za kuaminika zina kwamba umeachia yani kitu yani mfano wa singeli hivi. Hii ngoma tuizungumzie kidogo.
Bwana, wani washabiki wanasema bwana Kingwendu muda mrefu. Bwana hujatoa ngoma vipi? Toa basi ngoma kwa raha zako. Nikawapa kitu kinaitwa kama singeli fulani hivi. Inaitwa Mama Amina.
Mama Amina, usha release
Yaani tayari nisha rekodi isipokuwa bado videos.
au bado video? Kwa hiyo lini una launch?
Nadhani baada ya wiki moja itakuwa iko tayari.
Baada ya wiki moja. Kwa hiyo
Wangewapa ladha kidogo.
Ya singeli.
Sengeli kidogo.
ungetupatia tu yani utamu kidogo tu.
Ani ndugu zangu nawauliza Mama Amina gani asije kawa mke wangu maliona nikanyagia. Masela zangu niwaulize Mama Amina gani asije kawa mke wangu maliona nichukulia.
Yeah.
Maana kila kikao anamuwaza Mama Amina.
Asante.
Yeah.
Kila muda anamuwaza Mama Amina masela kila sekunde. Mama Amina ila kwa kweli. Basi poa weka mama tusia kwenu.
Yeah, bonge la goma hilo hapo hilo.
Bwana bwana balai balai.
Matuzi ya kwenu. Basi poa mwanasema matuzi ya kwenu. No. Okay basi bwana.
Yes.
Tuna mdogo wetu. Oye, wewe bwana mdogo. Njoo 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 njoo.
Namuona star wewe, namuona star wewe.
Bwana usharobalo la duniani.
Bwana vipi?
Safi, mambo vipi brother?
Brother man.
Safi, inakuwaje?
Fresh kabisa.
Tupe intro basi, inakuwaje?
Some boy.
Yeah, nipo na brothers ambao wananisupport kwenye kazi zangu.
Yes.
Tuna mambo mengi ambayo yanakuja. Ndio na imani Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi, kila kitu kitakaa sawa, na mimi ni sura mpya ambayo nakuja kwenye game. Kwa hiyo nimekuja, nimejipanga, brother ameona vitu kwangu, kwa hiyo utafanya vitu vikubwa sana. Hazira ikae tayari kupokea kishindo. Ya hazira ikae tayari kupokea kishindo, kuona kazi ambayo tumeziandaa. Tumefanya kazi nzuri sana, tutaperform vizuri sana, wataona itakuwa ni kazi nzuri sana.
Sana.
Ya, tumejipanga sana.
Sana. Tuko
Au sio? Tukimalizia labda kwa kaka Fred hapa alafu na King mwenyewe wa comedies. Unajua unapozungumzia sanaa ya bongo movie huwezi kuzungumza pasipo kukosa jina la King. Yaani Kingwendu amekuwepo na atakuwepo. Kwa hiyo labda tu tuelezee King, yani mashabiki wako watarajie nini?
yaani mashabiki watarajie mambo mapya mapya, new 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 model. Mambo ya kisasa kabisa. Niko vizuri kwa sababu muda fulani nilikuwa niko kimya kimya kidogo kwa ajili ya kuweka mambo sawa, safari za nyingi za South Africa mara Ujerumani, sasa nimesharudi niko fresh. Watu wamenimiss, washabiki wamenimiss. Sasa mtulie mpate raha duniani. Ehe, inakuja sasa movie moja kali sana.
Kama nilivyosema hapa inaitwa Kikulacho, kama kikulacho nguoni mwao kama vipi.
Kikulacho.
Na zicha hivi kuna nyimbo nyingi tu zinakuja za singeli kama kawaida. Watapata raha duniani upande zote mbili, upande wa movie na upande wa nyimbo. Yes, good.
Nikiulizia labda pengine mtu akitaka kutafuta na kupata katika platform gani? YouTube ama Facebook ama wapi?
Kwanza kabisa unaweza kunipata kwenye Instagram Kingwendu OG, pia YouTube unaweza kunitafuta kule kwa Kingwendu Mzaramo TV, unanipata vizuri, unapata vitu vyangu kule kama kawaida. Hali kadhalika vile vile hata kwenye WhatsApp unanipata vile vile. Facebook kama kawaida. Ndani ya mitandao unapatikana vizuri tu kwa raha zangu. Yes.
Chengine kitu ambacho watu hawajui. Brother hapa Kingwendu tumemzoea sana kwenye comedy na kazi ambayo inakuja kama alisema Kikulacho. Mbali na comedy, kitu ambacho watu wanashindwa kutambua kabisa, brother pia anacheza serious.
Yeah, good.
Yeah, anacheza serious na ni mchezaji mzuri sana wa serious na kuna kazi za serious zinakuja.
Yeah, good.
Kwa amebadilika kwa kiwango kikubwa sana.
That's good.
Watu wakae tayari kwa vitu vyote hivyo. Yeah.
Sana.
Kaka Fred, umenyamaza sana King.
Yeah. Yeah, mimi sina lengi la kusema. Watazamaji wafikiri wa Kenya wanafahamu, wanamfahamu vizuri Kingwendu katika ile movie tamthilia ambayo inaitwa Likulu. Alifanya vitu vizuri sana kwa Kenya na Tanzania pia wanafahamu vitu ambavyo wanavifanya brother Kingwendu. Na mimi mwenyewe niko nyuma yake yani. Bro, niko nyuma yako.
Ni kweli nakubali.
Asi.
Nakubali, si mdogo wangu bwana. Ukiwa nyuma yangu haina tatizo kabisa.
Haina shida bwana.
Ila kwa kweli. Nikianguka unaniokota.
Haina noma.
Angekuwa mtu mwingine angeniangukia, lakini wewe mdogo wangu nikianguka utaniokota.
Kwa hiyo
Watu baki wanaweza kukuangukia ika problem ndio.
ikaita shida, unaona. Kwa hiyo sasa tarajieni vitu vizuri sana. Tuko na mdogo wetu pia, tuko naye, unaona? Tuko na Wakenya.
Okay.
Yaani hapa tunapiga mwendo mbele, turudi nyuma. Bwana.
Safi. Neno la mwisho King.
Bwana, neno la mwisho kwamba jamani, muwe tayari washabiki zangu kupokea kazi zangu mpya, kupokea nyimbo zangu mpya. Nina nyimbo nyingi nyingi, albamu mzima ya singeli singeli. Kuna nyimbo nyingine ya pili, hata nikupe kidogo upate la duniani. Nyimbo ya pili inakuja hivi kama ifuatavyo. Unaona bana. Ndugu zangu, samahani, mimi naomba niwaulize, samahani sana. Okay, ndugu zangu, samahani, mimi naomba niwaulize, nisamehe sana. Nauliza hivi waje mimi uroda niulipie, latwa unasuti burudani nigaramie, we chipsi mayai kuku lazima nimnunulie, nisipofanya vile atanielewa ni masiala. Mimi ninawauliza kwani mapenzi ni biashara, ni hatari sana.
Kubwa sana.
Ye, bonge la ngoma hilo, bonge la ngoma hilo.
Zidi kuelimisha mazera zangu hawataki.
Asi.
Habari ndio hiyo.
Balaa.
Bonge la goma hilo.
Tukimalizia hujatupatia signature yako.
Okay.
Watu tu wamekuzoea na hino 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 tuzara duniani.
Kingwendu kingwendu.
Watasema da vipi huyu inakuwaje huyu?
Bwana, signature heno heno kama kawaida, hello kama kawaida. Na nickname kabisa wananiita Rashid Mwishe Mzangi, ukipenda katika jina langu la duniani ndo Ngwendu Ngwendu lile, mzee wa raha duniani. Heno heno, habari ndio hiyo. Haja kubwa ni starehe mwanangu, unapokuwa chooni lazima utabasamu, kuna waza maisha. So unalialia chooni, unatoa machozi, una msiba, what is this my friend? Haja kama ni ngumu unavumilia tu kwa raha zako.
Yaani bro, ujue eleweki. Kipindi kile ile Prado ulichukua rangi nyekundu, unajua ni mpenzi wa Simba. Sasa naona leo umechukulia kitu cha njano, alafu kitu cha ukweli, Young Africa.
Ile ni rangi. Kwa sababu mimi ni Young Africa, ni Young Africa, mimi ni Young Africa.
Kwa hiyo mnasubiri kipigo cha Simba sio?
Wapi? We!
Umesikia? Yaani bro, Simba Yanga akipigwaga na Simba au hatoki ndani.
Utuwezi.
Yanga, msikia brother.
Wewe, sisi tunafanya, ngoja nikwambie kitu. Tunafanya mpango Yanga, tunatafuta nyau nyau wote. Wale manyau tunakamata, nyinyi mmezoea mnacha wanyau. Tunakamata nyau nyau wale wote tunatafuta, tunawafungia ndani wote tuone sasa.
Tunawafungia ndani.
Sasa wewe kuna paka wengine, kuna paka wengine wanafichwa Moshi huko.
Na uchai wenu wa kinyau nyau. Manyau nyau.
Kuna paka wa Bimgoni, utampataje kumtoa Moshi huko Gongo la Mboto?
Anapatikana, namtafuta manyau nyau, mtu, nani, dokta wangu chi dokta manyau nyau anatoa wote. Yupo manyau nyau.
Bwana ndio hiyo. Ngoja tusubiri kichapo chao.
Au sio?
Atabadilisha rangi, ataenda kupiga rangi nyekundu badala ya njano.
We.
Eh bwana, all the way from TZ.
Jiangalie. What is this bwana?
Alikuwa mjukuu 254 bwana, yani usie tukipeperushia live yani tumekuja
Haya maisha.
Bwana poa, tunaondoka.
yani kwa ma legends. Usikose kutufuatilia bwana, mpango mzima ni Ladha Mtaa TV @mjukuu bwana, always bwana, au sio? Bwana, peace yani, au sio? Tunarudi tena bwana na take two.